Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi katika Steam Sport siku ya leo tuna taarifa kutoka Tanzania Football Federation, yani shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo taarifa kwa umma. Taarifa hii inasema kuwa klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huu umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Rouen Metropole iliyopo nchini Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ilipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepusha adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Novemba 23, 2023. Basi hiyo ndo taarifa ambayo Mwana Steam TV tumeona tuweze kukufikishia, ambapo imetufikia ya kuwa TFF imeweza kushindilia lungu ambalo limepigwa na FIFA kwa kuhusu kuzuia Simba Sports Club kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa, na TFF imeongeza hapo hapo msumari wa kuwa na wao wanawafungia kuweza kusajili wachezaji wa ndani. Basi sisi kama wana Steam TV tunawatakia kila laheri Simba katika kipindi hiki, wakiendelea kuweza kulitatua jambo hili ili waweze kurudi katika uimara wao na kuweza kulisolve jambo hili na kuendelea na usajili kama kawaida. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi uweze kufanya hivyo na kuomba uweze kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zinazojiri ndani ya Steam TV. Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa